Four, three, two, one.
Asma Jamida amefungua rasmi duka lake jipya la biashara katika tukio lilivutia hisia za watu wengi, hasa kutokana na idadi kubwa ya wasanii wa comedy na watu maarufu waliojitokeza kumpa sapoti. Asma Jamida, ambaye anafahamika zaidi kupitia kazi zake za ucheshi, ameonyesha kuwa mbali na sanaa, pia ni mwanamke jasiri anayejishughulisha na biashara. Katika uzinduzi huo, Asma alitambulisha rasmi biashara yake mpya na kueleza kuwa uamuzi wa kuanza haukuwa rahisi, lakini aliamua kuthubutu kuanza japo kwa kidogo na kumtanguliza Mungu. Kilichowashangaza na kuwafurahisha wengi ni kuona wasanii wengi wa comedy wakihudhuria tukio hilo, jambo lililoendelea kuthibitisha kuwa tasnia ya comedy Tanzania ina mshikamano mkubwa, upendo na haina makundi, kwani wasanii hao wamekuwa wakisapotiana katika kila hatua. Mbali na wasanii wa vichekesho, watu maarufu na wanamuziki kadhaa walihudhuria, akiwemo Ommy Dimpoz pamoja na Ali Kamwe. Uwepo wa Ali Kamwe uliibua gumzo zaidi, hasa kutokana na tetesi zilizowahi kusambaa kuwa ni mpenzi wa zamani wa Asma Jamida, lakini licha ya hilo alijitokeza wazi kumpa sapoti katika siku yake muhimu, jambo lililopokelewa kwa furaha na mashabiki. Kupitia biashara hiyo, Asma Jamida alitumia nafasi hiyo kutoa ujumbe mzito kwa Watanzania, akisisitiza kuwa watu wasiogope kuanza, usisubiri uwe na kila kitu. Unapoanza ndipo safari ya mafanikio huanza kujijenga. Tukio hilo limeendelea kuacha funzo kubwa kwa jamii, hasa kwa vijana na wanawake, kuhusu umuhimu wa kuthubutu, kufanya kazi kwa bidii na kuunganisha sanaa pamoja na biashara. Je, wewe kama mfuatiliaji wa Bongo One TV una ushauri gani kwa Asma Jamida katika uzinduzi wa duka lake jipya? Tuachie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kugusa neno subscribe, kuwasha alama ya kengele ili usipitwe na habari zote mpya zinazo trend. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.